Lazima waumie.
Usiniumizie shoa wangu. Usiniumizie shoa wangu. Walete Mimi Sekela, eh?
Wewe nani? Sekela mimi nani? Mimi nani?
Eh?
Tulia, daktari anajibu. Hapa hapa hapa. Aya, ahe. Aha. Sekela.
Daktari.
Sasa watu wangu wamebana, nataka nikae kwenye dia afu akishika leo unamwona anaweweseka.
Na kwa kweli hata gari tu ya kwako mwenyewe ukisafiri ikapaki muda mrefu, utamwachia mtu funguo siku moja moja aiwasha, angalau aipige moto hivi kuishtua mifumo yake isisimame. Vivyo hivyo kwa binadamu, ukikaa muda mrefu kufanya mazoezi, magonjwa mengi yale ambayo mazoezi ni ya watu wazima kabisa yanaweza kukufikia na kukuletea shida. Kwa hiyo nitoe rai, tuitikie wito wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, alitenga na alielekeza kutenga siku moja kwa mwezi katikati ya mwezi pale kufanya mazoezi ya pamoja. Lakini ile ni falsafa ya kumaanisha kwamba tufanye mazoezi ya ujumla, lakini mtu mmoja mmoja iwe ni tabia yetu kufanya mazoezi kila siku. Nihitimishe tena kwa kuwashukuru sana watu wa bima ya afya kwa kufanya maadhimisho haya hapa mkoani Dodoma. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mimi binafsi tumefurahika sana, tumefarijika, tunawakaribisha tena na tena, na tunatoa rai wakati mko hapa pia mtambue fursa za kwenye mkoa wetu wa Dodoma. Bado serikali inaendelea kuhamia Dodoma kwa kukaribisha uwekezaji wa sekta binafsi na sekta zingine mtambuka, pamoja na asasi mbalimbali kuweka makao makuu yenu hapa na kufanya shughuli zenu hapa. Aidha, viwanja kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya viwanda tumevipima vipo, na tunawakaribisha kuwekeza kwenye jiji la Dodoma, jiji la zabibu. Lakini pia fursa kwenye mashamba ya zabibu pia inapatikana. Mwisho kabisa, nipende kutoa rai katika shughuli inayoendelea leo, tutaweka pia uratibu wa kuchanja kwa hiari kwa watakao kuwa tayari. Changamoto ya COVID ndugu zanguni ni kubwa, na hapa tunakutana tukitoka maeneo mbalimbali ya nchi, hatufahamu hali zetu. Mimi nawaomba sana tuzingatie rai iliyotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kututaka tupime, lakini kwa hiari. Na sisi tunasema hiyo hiari itangulizwe na ufahamu kuhusu tatizo hili la COVID, ukubwa wa tatizo lenyewe, lakini pia mtu mmoja mmoja afanye tafakari ya dhamana na nafasi yake kwa wanaomtegemea. Ukielewa dhamana kwa wanaokuzunguka, kwa maana ngazi ya familia, dhamana kwa maana nafasi yako kwenye ofisi yako, lakini pia dhamana yako mbele ya Mungu kupigania maisha ya Watanzania wengine ambao wanapaswa kuishi na kujenga taifa letu. Then utafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitafakari kwa kuangalia ukubwa wa dhamana yake kama rais wa nchi, kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, lakini kama mke na bibi mwenye vijukuu, akasema haya yananilazimisha nipiganie maisha yangu ili wajibu wangu kwa familia na wanaonitegemea niweze kufanya vizuri. Vivyo hivyo kila mmoja afanye hivyo, na akifanya hivyo ataona umuhimu wa kupata elimu sahihi kuhusu korona na chanjo. Na kwa kweli wengi wamechanja, mimi nimechanja, niko salama zaidi ya miezi miwili sasa. Yote yanayosemwa kuhusu athari za kuchanjwa wala sijaona. Udhia mdogo wa maumivu ya sindano unaweza ukayasikia, mimi nilisikia, lakini pengine kahoma hivi ni kawaida hata kwenye chanjo zingine, lakini mambo mengine yote yanaendelea kama kawaida, ikiwemo mazoezi. Mimi ni mwanariadha, lakini pia nacheza mpira, nashiriki kwenye michezo hiyo, wala sijapata athari yoyote. Chanjo oye! Na wale wenye kuogopa kwenye changamoto zile zingine zinazosemwa za uzombi, sijui ati mkuu ananiambia zipi, hata zile za nguvu, yani ziko vizuri tu, hakuna tatizo lolote. Nguvu oye! Kwa hiyo tunatoa rai watu wachanje kwa hiari, watu wachanje kwa hiari, na kwamba waliochanja walio wengi wako salama. Na mwisho kabisa kwenye hili mawili tu, moja, tutakuwa na uchanjaji hapa, anakuja DMO ataweka station Wale ambao watakuwa radhi, tunashukuru sana mchanja, ili pia muwe mabalozi wazuri kwamba wanamichezo wameshiriki kwenye mchango. Lakini la pili, jana juzi tulikuwa na ushuhuda wa baadhi ya wagonjwa. Nataka niwaambie, ingieni tu angalau kwenye YouTube au wagonjwa waliokuwa na muongee nao. Ukipata ule ushuhuda, wallahi wabillahi wataalahi, nasema utachanja. Ukiambiwa mtu amekaa hospitali siku 50 kwenye mashine ya kusaidia upumuaji, unatafakari katika siku hizo 50 shughuli za maisha, uangalizi wa familia, biashara na mitaji zilikuwaje, lakini pia gharama kubwa ya matibabu kwa siku pamoja na gharama ya mtu. Mimi nikafikiri wizara tuna haja ya haya pengine tuyaseme kwa nguvu zaidi ili kuokoa umma wa Tanzania. Baada ya kusema haya, DG nakupongeza sana pamoja na timu yako kwa uratibu na tamasha hili limefana. Mimi nitashiriki mpaka jioni. Mwenyezi Mungu atubariki sote, na tamasha hili, baraza hili nimelifungua rasmi. Asanteni sana.
Makofi na vigelegele.